Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Licha ya mashabiki wa Simba kuikatia tamaa timu hiyo kumaliza nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Bara na kuinasa tiketi ya Ligi ya Mabingwa Afrika mbele ya Azam FC iliyoganda nafasi hiyo kwa muda mrefu, kwa upande wa kaimu kocha mkuu wa timu hiyo Juma Mgunda hajakata tamaa, huku akiwatuliza mashabiki. Mgunda alirejesha furaha za wanasimba kwa kupata matokeo mazuri tangu alipompokea kocha Abdelhak Benchikha mwishoni mwa April. Amesema bado anaamini timu hiyo inaweza kumaliza nafasi ya pili na kukata tiketi ya kushiriki michuano ya Ligi ya Mabingwa msimu ujao. Simba ipo nafasi ya tatu ikiwa na pointi 66 kama alizonazo Azam, ila inazidiwa uwiano wa mabao ya kufunga na kufungwa ikizidiwa 8 na wanalambalamba. Na kesho Jumanne kila mmoja itakuwa uwanjani kumalizia msimu kwa kucheza mechi dhidi ya JKT Tanzania na Geita Gold zilizopo pabaya. Azam itakuwa ugenini dhidi ya Geita iliyopo nafasi ya 15 katika msimamo ikiwa na pointi 25, huku Simba itakuwa nyumbani jijini Dar es Salaam kuikaribisha JKT Tanzania inayokamata nafasi ya 12 yenye alama 32 na zinapambana kuepuka kushuka daraja na kuangukia kwenye play-off ya kuepuka kwenda championship. Katika mechi 29 ilizocheza Simba imeshinda 20, kutoka sare 6 na kupoteza 3, ikifunga mabao 57 na kufungwa 25. Wakati Azam nayo imecheza mechi kama hizo na kushinda pia 20, sare 6 na kulala mara tatu, ila imekwamisha wavuni mabao 61 na kuruhusu nyavu zao kuguswa mara 21. Ili Simba imalize nafasi ya pili na kuipuka Azam ni lazima ishinde mechi dhidi ya JKT, huku Azam ipoteze na kutoka sare na Geita. Vinginevyo ijiandae tu kuungana na Coastal Union kucheza Kombe la Shirikisho Afrika msimu ujao, michuano iliyofika robo fainali misimu miwili iliyopita ilipotolewa Ligi ya Mabingwa. Hata hivyo, Mgunda amesema bado anaamini wana nafasi ya kuonekana mlima mrefu kwa maana ya tofauti ya mabao 8 kati yao na Azam. Nikimnukuu Mgunda amesema katika mpira lolote linaweza kutokea, kikubwa ni kusubiri hadi mchezo wa mwisho, ila naamini tunaweza kumaliza nafasi ya pili, amesema Mgunda ambaye aliwahi kung'ara Coastal Union kama mchezaji akiwa mmoja wa wachezaji waliotoa ubingwa wa ligi ya bara mwaka 1988 na kushiriki michuano ya CAF mwaka 1989. Kocha huyo amesema licha ya ligi kuendelea kuwa ngumu kutokana na upinzani uliopo na idadi hiyo ya mabao, lakini kama mwalimu kazi yake ni kuandaa timu ili kufanya vizuri katika kila mchezo uliopo mbele yao. Hebu tuandikie comment hapo chini, unaamini Simba bado ana nafasi ya kuibuka nafasi ya pili kwenye Ligi Kuu Soka Tanzania Bara? Na kama sivyo, je, una imani Azam wanaweza kwenda kufanya vizuri wakipata nafasi ya pili na kuelekea kwenye michuano ya Ligi ya Mabingwa? Tuachie comment hapo chini, huku ukiendelea kutufuatilia kwenye peji zetu za mitandao ya kijamii, tunapatikana kwa PMTVTZ. Vile vile nenda kajiunge na PMBet kwenye familia ya wafalme ili uweze kujishindia magari kama Toyota IST, Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier kwenye promotion zake tofauti tofauti. Kabashiri, kacheze kasini uweze kunufaika na PMBet. Website ni pmbet.co.tz. Mimi ni Justa Julius.